Kwa hivyo nimefurahi sana kuwaona, lakini pia nimpongeze meneja masoko. Njia hii unayoitumia ya kutukusanya sisi mafundi na kutupa mafunzo ni ya muhimu, kwa sababu ni wachache wetu ambao tumeenda shule kwa ajili ya kazi hii ya ujenzi. Wengi tunajifunzia site, yaani ile nimeenda pale kama kibarua nikajifunza nikajifunza, baadaye nikaanza kuwa fundi mwenyewe na mwingine naendelea kuwa kibarua. Lakini mkitupa mafunzo kama haya yanatufanya tufanye kazi nzuri kwa mabosi wetu, na tukifanya vizuri hawa mabosi wanao uwezo, rafiki zao ama ndugu zao ama wao wenyewe wakiwa wanajenga nyumba nyingine, wanasema fundi alifanya vizuri sana huyu, mtafute hata akiwa mbali wapi, wanakusubiri. Kwa hiyo tunawashukuru sana, mafunzo haya ni ya muhimu sana kwetu ili tuweze kufanya kazi yetu kwa ufanisi. Uwezo wa kusema tutanyang'anyana kazi tukiwa wamoja, sidhani kama una uhalisia. Kila mtu anafanya shughuli yake. Lakini kama sisi mafundi rangi tunasikia kwamba wenzetu wamejiunga, wa bodaboda wana chama chao, wa bajaji wana chama chao, sijui nani wana chama chao, sisi mafundi tunashindwa kuwa na chama jamani? Haiwezekaniki. Eti haiwezekaniki. Tuwe na umoja, kwa sababu tukiwa na umoja inakuwa rahisi kusaidiana katika tabu na raha. Sasa mimi nitatoa zile anazotoa bosi hapa, mimi nitatoa nusu yake. Haya, sawa. Kwa hiyo katika zile fedha alizotoa yeye, mimi nitatoa nusu. Kwa hiyo ataleta hapa milioni 3 ili wanapowagawia wao na sisi tuwe tumeongeza. Asanteni sana. Haya basi.
Hii ni HAROUB TV, habari zaidi.